Wewe shetani, umefuata nini nyumbani kwangu? Kuna kitu gani ulichosahau hapa? Niambie kama kuna kitu umesahau, nikutolee sasa hivi uondoke. Sitaki kuona sura yako hiyo. Matukio uliyoyafanya inatosha. Nakwambia inatosha, sitaki nikuone hapa. Chukua kwato zako. Njia uliyotokea, njia ulioingilia ndio tokee hiyo hiyo.
Mume wangu, mimi nimekuja kuomba msamaha. Ikiwezekana tuzungumze tuyamalize mume wangu. Najua nilikukosea, lakini ni shetani tu mume wangu alinipitia. Naomba nisamehe tafadhali.
Hivi wewe unanichukuliaje? Unachukulia mimi mjinga eh? Matukio uliyomfanyia mwanangu afu nakuja hapo nyoko nyoko nyoko, mimi nikusikize wewe? Naomba uondoke. Usije ukaniletea mabalaa hapa. Sitaki makesi mimi. Nitakuua sasa hivi. Sitaki kesi, umesikia? Toka hapo uondoke.
Dada tulia. Shemeji. Dada sikaja kiustaarabu kukuomba msamaha lakini eh? Nasema Mungu kanishawishi huko mpaka nimekuja hapa kukuomba msamaha. Hivi shemeji, kwani hujawahi kukosea? Eh? Tuache kistaarabu tu shemeji yangu jamani eti. Eh? Tusikilize basi. Au msikilize mwenzako amekosea ndio maana kaja, najua kama kakosea. Eh? Eti shemeji yangu.
Na wewe kenge nyamaza. Umenisikia? Nyinyi naona mmeshauriana ujinga. Wewe una kichwa boksi na dadako ana kichwa boksi. Sitaki masiala hapa nyumbani kwangu. Na sasa mmenielewa. Matukio aliyokuwa anafanya dadako kwa mwanangu wewe hajui. Mimi ndo najua na mimi ndo naumia. Umenielewa? Usiniletee upumbavu na wewe hapa. Naomba muondoke hapa. Shemeji, sinaga masiala kijinga kama hayo. Na wewe nitakukata makofi sasa hivi. Usinipandishe jaziba. Usiniingilie katika majukumu yangu, umesikia?
Shemeji, makofi tena. Hivi wewe unanichukuliaje kwa mfano? Unachukua sikiza nikwambie kitu dada. Watu tupimie wewe. Atuchukulia poa. Kila kutaki kistaarabu fulani makofi, upige makofi. Jaribu uone. Jaribu.
Haya, kwa hiyo unasemaje sasa?
Njoo.
Wewe
Wewe.
wewe toka hapa mbwa wewe, nakuumiza sasa hivi. Wewe. Nyinyi mnanichukuliaje nyinyi? Mnanichukulia mnaniweza sana, mnanitawala. Oya, kama ulikuwa unanitawala zamani, sio sasa hivi. Yaani mwanangu anateseka. Huyu mwanamke ananichukuliaje huyu? Takuja nimnyofoe nyofoe. Una bahati. Sasa jichanganyeni mje tena hapa nyumbani. Haki ya Mungu nitaenda jela. Mbwa nyie.
Dada, hivi mamako mimi anachukulia poa eh? Anachukua mimi mdhaifu, mnyonge. Eti wewe nitakupiga makofi, nipige makofi mimi? Hivi anachukulia poa yule? Yaani pale mimi ningempiga vitofa pale kama sio kugeuza, yani kumwaga damu pale kugeuza na bucha. Sio nielewa vizuri? Maana kazi kunichukulia poa kiasi kile, hizo dharau. Afu dada unakubali unyonge kama vile tudharaulisha kwa nini? Unge na cha mimi muziki ni ucheze, mimi naweza ule. Eh? Kwa nini? Yaani hapo ungeniacha dakika mbili wewe pale. Nakwambia ungeniruhusu pale ningemtia vitofa, ningemtia ngumi pale ningesema kisi. Mbili unakuja usichukue, yaani usichukue poa kwenye mapenzi. Sawa vizuri? Akutia dharau. Hapo mwangalia tu. Au kama vipi dada sikiliza. Mimi sikubali unyonge. Twende. Turudi kwako tulikotoka. Nikamuonyeshe show. Yule hajanijua, akanionyesha show dada twende.
Mdogo wangu, tulia kwanza, tuliza jazba mdogo wangu. Shemeji yako bado ana hasira yule. Tuangalie tu namna nyingine yaani itakayomfanya hasira zake zishuke. At least tu anielewe hata kidogo, akubali msamaha wangu. Lakini sio hivyo wewe unavyotaka mpaka ukafanye fujo. Hivyo hawezi kunielewa mdogo wangu.
Sababu mwenyewe dadangu umeona hapa nimejifanya kuwa mpole maskini wa Mungu mimi, mstaarabu namsikiliza. Eh? Kama vile dadangu usilete timbwisi mnapendana sawa nikasikiliza. Sasa tumshawishi vipi? Akati pale nikajidai mstaarabu mimi nikanyenyekea pale, tulitaka tuambulie makofi pale. Hata mshauri kivipi? Tumshawishi kivipi hapo?
Hebu kama una njia nyingine mbadala ya kunisaidia nisaidie, na usiponisaidia wewe, nani atanisaidia mimi dada yako? Fujo, makelele hayawezi kutusaidia. Hebu tuliza kwanza akili yako alafu uniambie, unaweza kunisaidiaje mimi nirudi kwa mume wangu?
Sasa fanyaje? Maana pale kama ulivyoona. Nilikwambia pale ngushe ngushe wewe hivi. Mara yeye hivi tunapenda. Sasa kwa hiyo tutafanyaje?
Mimi nakusikiliza sasa, ndo niambie tufanyaje njia ya ustaarabu.
Sasa hata yule, yaani hapa sisi nani nakusaidiaje kwa kweli? Maana tumemshawishi pale tumeshindwa. Mpaka tuambule makofi. Amesema mimi nikaenda kukiamsha pale hutaki. Kwa hiyo hapa
Hebu fikiria bana.
nimekumbuka. Shapata wazo.
Hapa at least hata niheme kwanza.
Uko tayari?
Niko tayari hata sasa hivi mdogo wangu, ili mradi tu mimi nirudi kwa mume wangu. Hebu nisaidie.
Kuna mganga. Dadangu, wewe mganga ni kiboko.
Mganga? Ehe. Haya, kwa mganga tunafanyaje?
Na umri dadangu nashangaa, mganga anafanyaje? Yule mganga anaenda kumweka hapa mama. Unachokiongea na kusikiza. Unachokisema tu yuko tayari. Yuko tayari baby nafanya. Sio vile kuzalishana. Unamkumbuka yule mama Faiza pale? Unamkumbuka?
Ehe.
Yule mama Faiza yule. Hakuza kwa timu niambia kila siku, mama mabatini kule juu andoka si michichani kwa ndo kulala. Sasa hivi analala michichani yule. Yuko ndani akisema baby nataka hiki anapewa, nataka hiki anapewa. Upo? Nakwambia kitu sio mjinga. Amka.
Hem, tulia kwanza. Ina maana na shemeji naye umemwendea kwa mganga?
Wewe uone.
Makubwa. Sasa ulikuwa wapi kuniambia muda wote huo mdogo wangu? Hata singenikuta haya mimi jamani.
Sasa umekuja tena umekuja mndoko pale nimevurugwa na nini hapa. Wazo unajua tena kwenye mambo maswali mengi kuna wazo.
Tuendelee. Basi, tuende leo leo, yani hata tusichelewe.
Alichoongea Baba Latifa, unajua siamini. Yaani hivi ni kweli amemtumia yule mwanamke? Ah, hey, nina furaha sana. Hivi unajua yule mwanamke yani amemnyanyasa sana yule mtoto. Kamnyanyasa ni kama mtoto utafikiri sio kitu gani? Hata kama ni mama wa kambo jamani. Hey. Yaani hapa nachoshukuru tu Latifa yuko kwenye mikono salama. Sasa hivi wako vizuri na babake, yani hata mimi mwenyewe nikiangalia ni mpaka nimeenjoy. Yaani wewe acha tu, moyo wangu sasa hivi umetulia. Amani ya moyo wangu ipo, imerudi sasa hivi. Niko vizuri.
Kiukweli nimefurahi pia mimi madam, kwa upande wangu, maana yule mama alikuwa anamtesa sana yule mtoto. Kama ametimuliwa, nahisi huyu mtoto atasoma vizuri na ataishi kwa amani na baba yake.
Yaani hapa kwanza hapa sijalizika bado. Madam Witi. Yaani nataka nimtafute yule Baba Latifa, niongee naye vizuri. Ili yule mtoto, ili tujue jinsi gani anaweza kuishi naye.
Ni kweli madam, itabidi tujue namna gani yule baba ataishi naye huyo mtoto, maana yule ni mtoto wa kike. Kwa hiyo tutakaa tutapanga ni kwa jinsi gani yule baba ataweza kuishi naye huyo mtoto wake.
Yule ni binti mkubwa na yule pale ni baba yake. Kwa hiyo haitaleta picha nzuri.
Latifa binti yangu, nadhani sasa hivi una amani. Niseme kwamba upo huru. Yale manyanyaso yote uliyokuwa unapitia yashatoka. Unajua, nimeamua kuvunja ukimya kwa sababu maneno waliokuwa wanasema majirani, nimekaa nimetafakari, nikaona yana userious ndani yake. Pia mwanangu nikakuuliza, lakini haujataka kufunguka. Ila baada ya kukaa mimi kama mtu mzima kukuangalia, nikajua lazima kuna kitu. Nikiongeza na yale wanayosema majirani, nikaona hapana, nikinyamaza nitakuwa simtendei haki mwanangu. Na pia baada ya kurudi siwe kuona, nikaona okay, sawa. Nikaamua kufanya vile nilivyofanya, nikaamua kumtimua ili mwanangu uishi kwa amani. Sasa hivi nibaki na jambo moja tu, nijue namna ya kukulea mwanangu. Nadhani hata mama yako huko aliko pia Ana amani. Sasa hivi mwanangu, nadhani kwamba uko kwenye mikono salama. Unajua unapokaa unatakiwa ufikirie kwamba baba alizungumza nini na kulea kwenye maadili mazuri. Lakini pia sitaki nije nikukose mwanangu, sitaki upotee. Nataka ukae kwenye mstari ambao nayeutaka na Mwenyezi Mungu pia anayeutaka.
Sawa baba. Mimi siwezi kusema kama utakuwa umekosea na wala siwezi kukupinga kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa ni shuhuda kwa alichokuwa ananifanyia mama. Kwa hiyo kila utakachosema na kwa kila maamuzi utakayoyatoa mimi nitakuwa nipo upande wako.
Basi mimi niseme shukrani kama unalijua hilo na unalitambua hilo, kuwa makini sana mwanangu. Inatakiwa sasa hivi tunaanza maisha mapya, kwa hiyo inatakiwa ufocus na masomo ili uje uniangalie baadaye babako. Basi mimi nilichokuitia hapa ni hicho. Kwa hiyo kaendelee na masuala ya kupika ndani.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini kesho natakiwa niende tuition.
Aha. Ni vizuri, vizuri sana. Kweli maana usikae kae hapa nyumbani. Unapoenda tuition kuna vitu vingine unakuwa unajiongeza. Vizuri sana mwanangu, mimi nikushukuru. Yeah.
Mama Sharifa, Sharifa toka shoga yangu. Ukija kuchukua hela unazifuata, ukija kwenye malipo unafuatwa. Tokeni humo ndani.
Karibu shemeji.
Asante. Mkeo nimemkuta.
Hapana, mke wangu ametoka.
Na nilijua tu mkeo kama katoka, mkeo si mjanja. Nilijua tu. Bwana nimekukuta wewe shemeji. Ni yani niatirike yote ya rohoni. Naomba nisikilize vizuri. Mke wako amechukua rejesho kule. Nimemlipia rejesho la kwanza nikalipa. Rejesho la pili nikalipa. Ili tena la tatu nimlipie mimi hapana. Ya kwenu yanaenda, kwangu yanarudi nyuma, yanaganda. Hiko kitu hakiwezekani. Sasa nikwambie kitu. Mimi nachotaka ila rejesho hii akalipe. Sivyo asipolipa ile rejesho kule, tutakuja kubanana humu ndani. Tutabanana wawili. Kwa sababu gani haiwezekani mimi nipe rejesho la kwanza la pili mpaka la tatu sasa hivi napiga simu kazi masimu nakuja hapa ananiambia oh, mke wako sijui na nini, mke wako sijui kaondoka wapi? Sasa nikwambie kitu, mkiletewa misosi ndani mnapiga. Si ndio eh? Leo hii mnajua kasa huku mimi nakuja, umeficha mke wako afu unajitokeza wewe nje. Nafikiri mimi sijui. Eh? Mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Hivyo vitu mimi navijua, hiyo mchezo mimi naijua vizuri. Wewe ukaniambia kama mke wako katoka ati sasa hivi tu mke wako katoka toka wapi afu ujitokeze wewe? Eh?
Sasa shemeji, kuhusu hayo masuala ya kukopa, mimi mbona mke wangu hajaniambia chochote? Alafu hayo ni mambo ya kike, mimi sitaki kuyajua kabisa. Pia hata alivyokopa mimi hakunishirikisha chochote. Kwa hiyo mambo mnabidi mkamalizane wenyewe wenyewe.
Ah, jibu nyodo. Mmekula hela zimeisha sho. Sasa hivi mnajibu nyodo, unajibu unavyojisikia wewe. Ukamficha mke wako katoka wewe, si ndio? Ndivyoelewana. Yule taira yule akija, wewe unakaa ndani natoka nje namuelekeza anaelewa, si ndio? Eh? Safari umechina. Utamtoa mke wako. Na mimi kwa wale wenye marejesho akija kutoa vitu kwenda nakwambia je nakurudia tena, tutakuja kugandana humu humu ndani ndo utajua kama mimi vipi. Sasa kwambia kitu shemeji, usinichukulie poa. Hiyo michezo mimi nishaicheza. Hapo unarudia, yaani wewe unarudia movie, afu movie ishachezwa wewe. Subiri nikwambie kitu. Nahitaji hela ya rejesho. Siwezi kumlipia tena hela ya rejesho. Kala hela yeye mwenyewe ajue kulipa rejesho, kajua kuchukua hela anajua kurudisha ile rejesho. Sasa vizuri? Mnanielewa? Ndio nishamaliza hivyo.
Baba. Baba.
Vipi?
Sasa usitokeelewa kitu gani?
Unajua mambo mengi sana. Kumbe ndio uliniambia leo naenda tuition eh? Mimi Nimesahau mambo mengi ujue mwanangu ujue, yani sometimes kichwa nimevurugika kweli. Sasa chukua 2000 fanya nauli.
Baba, ila nini? Mimi ninapoenda siendi mbali, ni hapo tunatembea kwa miguu.
Sio mbali. Basi sasa kama sio mbali unatembea kwa mguu unaweza kununua chakula, ukala chips ukala. Ushanielewa? Unajua tena mimi hapa natoka na hapa nyumbani wa kupika hamna. Ushanielewa? Kwa hiyo ukinunua chakula ukela, ukirudi tutaangalia jioni sasa. Sawa. Baadaye. Masomo mema.
Sawa.
Hey. Hey. Hivi we dada, wewe umevurugwa, wewe unajifanya chizi eh? Kichwa maji si ndio maanake? Yaani uko puku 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 tunatimulia na matope mimaji, umekuwa kambale wewe au umekuwa bata? Mtembea kistaarabu basi. Ndio tuseme kwamba miguu umepewa peke yako, sio wengine hatuna miguu. Unatembea kistaarabu, barabara kubwa maskini ya Mungu. Eh? Barabara kubwa, tembea kidogo kistaarabu. We puku puku kama bata kama kuku tunatibuliana mimaji namna hii. Au ndio ujue hizo ndo mitoko hii. Kuwa na heshima basi dada yangu, heshima kitu cha bure haiuzwi. Hi.
Wewe kaka wewe. Wewe kaka wewe. Huko nimetoka kuvurugwa na wewe unanivuruga. Sikiza nikwambie kitu. Siku zote unaambiwaje usimvuruge aliovurugwa. Unanielewa? Hivyo kama hujaelewa kweli wewe nini? Ina maana eti njia yote sipokupisha wewe unachokupisha wewe. Sikiza nikwambie kitu wewe kaka, wewe unachukulia poa. Unachukulia poa. Mimi naona sasa unachukulia poa, si ndio? Unachukulia poa mimi hivyo unajua vizuri mimi. Unajua vizuri? Sio.
Hi. Hi. Kwa hiyo umevurugwa, mimi ndo nilokuvuruga. Eh? Walokuvuruga hao je miasi lako je kunitupia mimi mitope. Dada tuheshimiane na uja tena heshima kitu cha bure. Sawa? Wewe usijifanye muuni, usijifanye chizi. Mimi mwenyewe ni chizi. Wewe kichwa maji, mimi kichwa boksi, tena kichwa gurudumu. Tunalisongesha hivyo hivyo unavyolitaka wewe. Usinichukulie poa poa, mimi unanichukulia mimi kama na kenzio. Mimi meni wewe. Wewe vipi wewe? Jamani, huyu dada kavurugwa eh? Dada tuheshimiane, nakwambia tuheshimiane. Usinichukulie kinyonge ujue. Kenge wewe.
Hivyo kaka unachukulia mimi poa eh? Unachukulia mimi kindezi ndezi. Yaani naongea na wewe unaona mimi kama ndizi ndezi hivi. Unaona mimi kawaida kawaida, unachukulia kawaida kawaida, si ndio eh?
Sasa leo ukisikia mtu kabamandwa makofi na mtu fulani, sawa, sisi wenzao hatuogopi serikali dadangu. Sijui unaelewa? Siogopi serikali, siogopi nini, nina kukata mikofi. Yaani wataja wanawake wenzio hapa, wataja raia kibao na kupiga mikofi bila huruma na kupiga mitama kimo cha mbuzi. Sawa? Wewe usijifanye chizi, mimi mwenyewe zero brain wa kucheka. Na nuna mara hii moja tu ikipita sikukuu ya Idi, mimi usinione chizi dadangu. Sawa, naomba tuheshimiane. Kaokotajiwe nyo.
Wewe kaka unajidai chizi eh? Mimi mwenyewe ni chizi hivyo hivyo. Unanielewa? Ungesimama uone. Ningekung'oa ng'oa hizo nywele zako hizo, ningezing'oa ng'oa, ningezikatakata hizo kama za bange wewe. Jichanganye siku nyingine, sio kila demu unamuona poa poa tu. Unachukuliaje huyu? Hivi anaonaje? Anajua kila demu tu kumchukulia poa poa tu, kumchukulia poa poa. Afadhali nilivyokuona kigaruka mkubwa wewe mtoto una roho ya che. Hey, wako kumfanya dadangu mimi afukuzwe pale nyumbani.
Mtoto huna haya ulivyokuwa nalomba mkanga sumbu kama male mamako. Yaani wewe unalomba kama male mamako. Nilijua tu kama hili litatokea. Eh? Watoto sasa hivi nyinyi, watoto sasa hivi mnalana nyinyi. Sasa wewe mama kuondoka pale unafurahi. Eh? Wa utampikia wewe babako, utafanya kila kitu babako wewe. Hasema. Wewe unamtaka babako, sasa tutasemaje jamani? Tutasemaje kama mtaki babako wewe? Eh? Kwa hiyo dadangu ondoka pale yako nyeupe safi kabisa, mwenyewe unaondoka tu kwachu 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 kwachu, sio unatoka wapi mtoto wa kike wewe ulipokuwa? Yaani wewe ni mjalana kabisa wewe. Tena wewe ndio uliofanya kama mpaka dadangu akafukuzwa pale nyumbani. Ni wewe. Sio mwingine, ni wewe. Acha kunitazama hivyo macho ya huruma wewe. Wewe una huruma gani wewe? Ungekuwa na huruma ungefanya dadangu akafukuzwa pale nyumbani. Eh? Siku ile nakuja dadangu pale kuomba msamaha, yaani babako si anataka kunipiga makofi mimi na dadangu. Hivi babako anaumudu muziki? Hivi babako ananichukuliaje? Hivi unanichukuliaje? Eh? Huu muziki anauweza babako yule? Babako yule hauwezi haslani. Huu muziki ni mwingine, wameshindwa watu, so wewe. Wewe sio babako, wewe hujatushindwa bado wewe.
Lakini mamdogo, wewe unaona alichokuwa anakifanya mama ni kizuri. Alikuwa ananipiga, ananinyanyasa. Alafu mimi sijawahi kumwambia baba chochote. Ila matendo alikuwa ananifanyia majirani wenyewe ndio walikuwa wanaona. Alafu pia hao majirani ndio walikuwa wanachukua maneno wanaenda kumwambia baba. Lakini pia ni haki yake, maana mtoto alelewi hivyo anavyokuwa ananifanyia mimi.
Mambo gani mtoto wewe, mchawi mkubwa? Eh? Mambo gani unakufanya dadangu? Eh? Mimi nasema mtoto mchawi, tena umelisi mikoba mamako. Eh? Mambo gani unakufanyia dadangu? Wewe mtoto mchawi wewe, mtoto mchawi wewe, una roho ya chachu. Yaani si kitu gani? Yaani ndimu ije mara tatu yake. Wewe mtoto mchawi. Sasa nakwambiaje? Dadangu atarudi. Pale atarudi. Babako sajidai yeye chizi, yeye nguli. Nakwambia hivi, dadangu pale atarudi. Tunaenda kumpika yule babako yule, tunaenda kumpika. Dadangu akirudi pale, utakoma, utanyoka wewe pamoja na babako mpumbavu mkubwa wewe.